Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameshiriki Jukwaa la Wakuu wa Nchi na Serikali kutoka mataifa ya Afrika katika Mkutano wa Mapinduzi ya Kijani Barani Afrika wa mwaka 2022 uliofanyika Kigali nchini Rwanda. Majadiliano katika jukwaa hilo yameangazia namna nchi za Afrika zitakavyoweza kukabiliana na tishio la usalama wa chakula kutokana na sababu mbalimbali duniani kama vile mabadiliko ya tabia ya nchi, athari za Uviko 19 pamoja na migogoro baina ya mataifa duniani. Akizungumza katika jukwaa hilo, Makamu wa Rais amesema mataifa ya Afrika yanapaswa kushirikiana katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika bara hilo pamoja na kuunga mkono katika utumiaji wa rasilimali zilizopo ikiwemo nishati na gesi. Makamu wa Rais amesema ajenda ya usalama wa chakula inapaswa kuendelea kujadiliwa katika mikutano mingine mbalimbali ikiwemo ile ya kikanda na mkutano wa Umoja wa Afrika kwa sababu inagusa maisha ya wananchi ya kila siku. Hali kadhalika, Makamu wa Rais ameongeza kuwa migogoro iliyopo katika mataifa mbalimbali barani Afrika inapaswa kukomeshwa ili kuruhusu wakulima waweze kuzalisha mazao kwa utulivu na amani. Pia amesema kuwa mabadiliko katika kufikia teknolojia ya rafiki kwa mazingira yanapaswa kufikiwa kwa utaratibu maalum kwa kuzingatia hali za wananchi wa Afrika pamoja na kuyaasa mataifa makubwa ulimwenguni kuunga mkono na kushirikiana na nchi za Afrika katika kuleta mabadiliko hayo.
We have to stand united on issues that affect our continent. And together we can do so much together. And there are many areas where we need to cooperate. For example, under the EAC or under SADC, under COMESA, we can collaborate on energy, for example. Tanzania has natural gas. Why can't we cooperate with our neighbors to deal with the energy crisis using our gas? But other countries are doing very well on electricity. So again, and this will help us particularly in agro-processing. So the way to keep this agenda on our desk, do we have a way out? We don't, because it's really the daily lives of our people that we are talking about. So it has to remain on the agenda. But this requires, I think, bold and visionary leadership, and we should be able to turn things in favor of Africa. And the importance of making sure that all efforts are directed at pacifying various fragile countries within our region. So whether it is northern Mozambique, it is the Sahel, and everywhere else, we need our farmers to live and work in peace. And that's the only way we can assure sustainable food systems.
Thank you very much, Mr. Vice President.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.